Mando koroko kosata rikaramando koroko zaya. Asante Bwana, asante Yesu, asante kwa neema yako na upendo wako juu ya maisha yetu. Asante kwa vile ambavyo Mungu haunyamazi kwa ajili yetu. Asante kwa vile ambavyo Mungu unasimama kututetea na kutupigania. Asante kwa vile ambavyo Mungu unapigana kwa ajili yetu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mfalme amani. Hata adui walipoinuka Bwana, Mungu hawakuweza kushinda juu yetu Bwana, kwa kuwa neno lako linasema wewe ukiwa upande wetu ni nani aliyeko juu yetu? Asante Bwana kwa upendo wako juu ya maisha yetu. Asante Yesu kwa mkono wako wenye nguvu juu ya maisha yetu. Asante Bwana mabwana, kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, nasi tuseme sasa, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana asingekuwa upande wetu, nasi tuseme sasa. Hatuna jeuri bila Yesu Kristo, hatuna ujasiri bila Yesu Kristo, hatuna ushindi bila Yesu Kristo. Oh Lord Jesus, we love you so much. We love you so much. We appreciate your presence in our life. We appreciate your presence in our life. Asante Bwana wetu na Mungu wetu. Asante kwa upendo wako na ukuu wako. Wewe Mungu haunyamazi, haulali wala usinzii. Asante Bwana mabwana. Asante Mungu mwenye nguvu. Rafiki yangu, acha nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana, unatakiwa ukizingatie kwenye maisha yako. Ukizingatie kwenye maisha yako. Unatamani, unahitaji kuona Mungu akiwa na wewe kwenye maisha yako, kuona Mungu akitembea na wewe kwenye maisha yako, kuona Mungu akidhihirika kwenye maisha yako. Rafiki yangu, jitoe kwa ukamilifu mbele za Mungu. Submit you total before God. Sio kwa ushawishi wa kuponywa, sio kwa ushawishi wa kubarikiwa, sio kwa ushawishi wa kuona unaongezeka, unapata mali na fedha. Hapana, Mungu anataka tujitoe kwa dhamiri safi iliyo njema, tujitoe pasipo ushawishi wa kutaka vitu na mali na vyeo na uponyaji. Anataka tujitoe kwa mioyo safi. Kwa kujitoa huko ndiko utamwona Mungu akitembea na wewe kwenye maisha yako. Utayaona matendo ya makuu ya Mungu yakidhihirika kwenye maisha yako. Hakuna namna ambavyo unaweza ukamwona Mungu kwa viwango vikubwa kama usipokubali kujitoa kwa ukamilifu mbele zake. Submit your life total to Jesus. Submit your life total to Jesus. Submit your family total to Jesus. If you need to see something they happen on your life, don't allow Jesus to be a mean, kuwa wa kiasi, kuwa wa chini, kuwa yani kumweka level ile ya chini kwamba kwa kiwango hiki namhitaji Mungu, kwa kitu hiki hapana, akimhitaji Mungu hapana. Mungu anataka tujitoe kwa ukamilifu mbele zake, kwa ukamilifu mbele zake, sio nusu nusu, wala sio kwa viwango vile vya kutaka vitu, vya kutaka vitu. Mungu anaelewa ndani ya mioyo yetu, nia yetu, dhamiri yetu ni nini mbele zake. Tunapokwenda mbele zake, tunapojitoa mbele zake, dhamiri yetu ni nini? Mara nyingi umekuwa huoni matokeo kwenye maisha yako ya kimungu na unaanza kusema kwamba Mungu alikuwa anafanya zamani, sasa hivi Mungu hawezi kufanya. Hapana, ni kwa kuwa kiwango chako cha kujitoa mbele za Mungu kiko chini sana, kiko chini sana, kiko chini sana. Umetanguliza vitu kuliko Mungu. Unaenda mbele za Mungu kwa kutaka vitu kuliko Mungu. Biblia inasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Submit you totally to Jesus.
Usijiweke nusunusu, usiende nusunusu, yani nusu huku nusu huku, huwezi ukayaona matokeo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema ni heri uwe vuguvugu au ni heri uwe moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Ukiwa vuguvugu utatapikwa, hauwezi ukaona matokeo yote ya kimungu hata ungefanyaje ukiwa vuguvugu. Kaa sehemu moja, kaa sehemu moja, kubali kukaa kwa Mungu kwa uaminifu na utayaona matendo makuu ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru nguvu zako na uwezo wako ndani ya watu wako vikapate kutenda kazi ya Bwana. Neema ya kujitoa kwa ukamilifu mbele zako ikapate kutenda kazi ndani ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana wangu na Mungu wangu, waanze kuona matokeo makuu na matendo makuu juu ya maisha yao, kwa vile Mungu uko katikati yao, kwa vile Mungu uko katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen, amen.